Habari zenu wa Tanzania. Sasa leo nilikuwa nataka tuongelee vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza ni kuhusu maandamano ya Disemba 9. Nilikuwa naona this time tubadilishe strategy kidogo. Last time I think moja ya matatizo yaliyojitokeza kwenye maandamano yaliyopita ni kwamba watu hawakuwa na direction kwamba wakutanie wapi. Yani watu walikuwa makundi sehemu tofauti tofauti na kulikuwa kuna confusion ya kwamba watu waelekee wapi. So I think this time it's crucial kwamba kila mkoa, kila mji kuwe kuna sehemu ambayo ndio kila mtu anatakiwa atoke alipotoka, atoke kwake alipotoka na afike kwenye eneo hilo. Siyajui vizuri maeneo ya miji ya Tanzania, lakini kwa mkoa kama Dar ningesuggest kwamba makutano yawe posta ya watu wote. Kwa hiyo naomba kwenye hii post, naomba tushauriane. Je, mnaona hii ni idea nzuri? Tuendelee nayo au nyie mna idea gani? Na kama ni idea nzuri pia tungesuggest kila mji makutano yawe wapi, ili kila mtu anapotoka ndani tarehe 9 ajue anaelekea wapi. Na pia inabidi tuhamasishe maandamano haya yawe ya kila mtu, tusiwachie Gen Z peke yao. At this point nchi nzima tumeumizwa, nchi nzima tumeguswa. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye hajapoteza mtu aliyekuwa anamjua au hajapoteza mtu kwa mtu ambaye labda anamjua na huyo mtu kampoteza mtu. Sidhani kama yupo. Kwa hiyo kila mtu kaguswa na mauaji haya ambayo watu walikuwa wanadai haki wakaishia kuuawa. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee ni kwamba nilikuwa nataka tuje, we should come up na hashtag ya kuhusu kukataa utalii kwenye nchi yetu. Sasa yani inabidi hii hashtag trend ili mtu yoyote anayefikiria kuja Tanzania kwa ajili ya utalii akutane na hii hashtag na ajue Watanzania sasa hivi hatuko friendly na watalii, kwa sababu tungependa kupata support yao huko kwenye nchi zao wakipigania haki zetu, wakitusaidia sisi kupigania haki zetu, watusaidie kwenye serikali zao ili walete pressure kwenye serikali yetu, na waelewe kwamba Watanzania hatuelewi, waelewe kwamba Watanzania hatumuelewi mtu yoyote ambaye anataka kuja vacation, anataka kuja kuenjoy kwenye nchi ambayo wananchi wanauawa na serikali. Kwa nini wanataka kuja kupumzika kwenye nchi ambayo inashikiliwa kinguvu, inashikiliwa kwa bunduki, na wananchi wake wanaishi kwenye hofu, wananchi wake wanaishi kwenye mateso ya serikali, wananchi wake hawana haki yoyote. Kwa hiyo inabidi tuje up na hashtag na tuje na kampeni rasmi ya kutotaka watalii kwenye nchi yetu. Na pia tuzipush hizi embassies ambazo zipo Tanzania ziweze kupeleka hii message kwa wananchi wake kwamba Watanzania hawako friendly tena na utalii. Hatutaki utalii, hatutaki nini mpaka nchi yetu itakapopata haki. Tunataka hawa watalii watusaidie kwenye nchi zao kudai haki. Okay. So mbali na maandamano, ni lazima pia kama yule jamaa aliyeongea juzi, mbali na maandamano ni lazima pia tuje na tuwe pia na economic resistance kwa hii serikali batili, serikali haramu ambayo sasa hivi inawashikilia Watanzania kwa bunduki, ambao sasa hivi Watanzania wanaishi utumwani. Ni lazima tuicripple hii serikali. Na naposema swala la utalii, I don't know, mimi hivyo Watanzania mnajua kitu cha ajabu katika hii situation? CCM wakati walipokubali ushindani wa vyama vingi, wakati walipokuwa wanajaribu kuembrace democracy, walikuwa labda wana wapinzani labda milioni 1 mpaka 3, kwa sababu wapinzani wao walikuwa ni Chadema. Baada Ya kuwaogopa Chadema, ya kuwaondoa Chadema, na kuleta udikteta. Sasa CCM wamejitengenezea wapinzani karibia milioni 60. Yaani ni mara 100 wangeendelea kudili na Chadema kuliko situation waliojiweka sasa hivi. Kwa sababu hapo nyuma wapinzani wao walikuwa ni Chadema tu. Sasa hivi wapinzani wa CCM wamekuwa ni wananchi wote wa Tanzania. Yaani sasa hivi CCM inapambana na wananchi. Hawawezi kushinda. Hakuna serikali iliyowahi kushinda wananchi. Hawawezi kushinda. Hakuna serikali iliyowahi kushinda. Wataua hii mwanzoni, lakini mwisho wa siku wataachia tu, na haki itashinda Tanzania. Watanzania tujipe moyo kwenye hilo. Sasa hivi tunaumia, tunateseka. Hakuna anayelala vizuri sasa hivi, hakuna anayekula vizuri. Wote tuna struggle mentally. Lakini tushikilie hapa hapa, tutashinda. Tushikilie hapa hapa, tutashinda, kwa sababu sasa hivi tumeshikamana wananchi, tunapambana na serikali. Ni mamluki wachache tu ambao wamepewa hela ndio ambao hawako pamoja na wananchi. Kwa hiyo hawa wasturudishe nyuma, tu ignore tu hao mamluki wanaopewa hela macha wao na hao watu wa BAKWATA, hao tu ignore. Ila tutashinda. Nawaambieni hapa tutashinda. Hakuna urais wa Samia. I believe this. Mimi sitaki kuongea mengi, lakini najua mengi. Urais wa Samia haupo. Samia anaondoka, anatoka. Sitaki tu kuongea mengi maana nitamsaidia. Hayupo, anaondoka, tunashinda. Trust me on this one. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, so Gen Z, kila mtu toka na bango kwa amani. Kwa amani, toka na bango lako. Mliopoteza watu, toka na bango lenye jina, picha ya ndugu yako. Kumbukeni dunia nzima itakuwa inaangalia haya maandamano tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo hata hiyo serikali yenyewe sijui hata itareact vipi, kwa sababu macho ya dunia yatakuwa Tanzania tarehe 9 Disemba. Kila mtu atoke na bango yenye picha